Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli hataki kuambiwa wala hataki kusikia ukweli kutoka kwa watu asiowapenda. Sasa Bavicha tumeona ni vema tuwasiliane na umma wa Watanzania, lakini vile vile tumeona ni vema tuwasiliane na Mheshimiwa Rais kupitia kwenu na tumshauri, pamoja na kwamba hapendi kushauriwa, pamoja na kwamba hapendi kusikia kutoka kwa watu ambao yeye hawapendi. Sasa jambo la kwanza tunapenda tumwambie tu Mheshimiwa Rais kwamba nchi kwa sasa inavimba, uvimbe wa chuki, uvimbe wa uhasama, uvimbe wa mkanganyiko, uvimbe ambao utakapokuja kutumbuka kama alivyokuwa anatumbua majipu, uvundo wake hakuna atakayestahimili kuendelea kuunusa. Sasa sisi tunapenda kumshauri mambo kadhaa. Mosi, tunamwambia Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii inavimba chuki, na chuki hii inavimba ndani ya mioyo ya Watanzania kutokana na kauli zake yeye mwenyewe, kutokana na maelekezo yake yeye mwenyewe ambayo amekuwa akiyatoa na kusababisha mkanganyiko mkubwa miongoni mwa wanajamii ya Watanzania katika maeneo tofauti tofauti, na nitatoa mifano kadhaa. Mosi ni kitendo cha Mheshimiwa Rais kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa na yeye mwenyewe kuendelea kufanya au kutumia jukwaa la urais kufanya siasa za Chama cha Mapinduzi. Nyote ni mashahidi kwa sababu mmekuwa mkiripoti maeneo tofauti ambayo Mheshimiwa Rais amekwenda akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akageuza jukwaa hilo kuwa jukwaa la Chama cha Mapinduzi na kufanya mikutano ya Chama cha Mapinduzi na kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho ni kinyume cha maadili ya utumishi wa umma, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo anakwenda sawa sawa na maadili ya watumishi wa umma, na anapaswa kujua kwamba yeye kama mtumishi wa umma anahitajika kufuata maadili ya utumishi wa umma. Sasa katika kutekeleza jambo hili kwamba yeye amezuia mikutano ya vyama vya siasa isifanyike, amezuia maandamano, amezuia shughuli zingine zozote, yeye anaendelea kufanya shughuli za CCM kwenye jukwaa la urais. Pengine tumuulize Mheshimiwa Rais, CCM imekufa, haiwezi kufanya shughuli zake bila kutegemea mbeleko ya urais? Kwamba leo Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya mikutano yake bila kutegemea mbeleko ya urais? Ushahidi wa wazi ni juzi wakati Mheshimiwa Rais akiwa yuko kwenye ziara ya mkoa wa Pwani, ametumia jukwaa la urais kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi, lakini jana akiwa Sengerema ametumia jukwaa la urais kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho kinavimbisha chuki ndani ya mioyo ya Watanzania. Lakini jambo la pili au kauli nyingine ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais na imesababisha uvimbe huu kuendelea kukua ni kauli yake aliyowaambia wanasiasa wachunge midomo yao. Mheshimiwa Rais alikuwa anaelekeza kauli yake hii kwa Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema aliyepata kuwa mgombea wa urais wa Chadema mwaka 2015, Mheshimiwa Edward Lowassa. Lakini rais akasahau kwamba katika nchi hii wanasiasa karibu wananchi wote ni wanasiasa, maana wanafanya siasa na waliomchagua pia wanasiasa. Kwa hiyo anaposema watu wachunge midomo yao, anawaambia mpaka waliompigia kura. Mheshimiwa Rais alitoa kauli hii kutokana na kauli ya Mheshimiwa Lowassa aliyoitoa kwenye futari aliposema au aliposhauri, na alimshauri Rais Magufuli, akashauri mkurugenzi wa mashtaka nchini, akashauri jeshi la polisi kwamba wale mashehe wanaoshikiliwa kwa mwaka wa 4 sasa bila kuchukuliwa hatua zozote za kisheria, wamebaki kuwa rumande, wanateseka, familia zao hazijui mustakabali wa maisha yao ya baadaye, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Kama wana makosa, makosa yao yaandaliwe kwa mujibu wa sheria, wapelekwe mahakamani, washtakiwe. Wakishashtakiwa, mahakama ikiwakuta na hatia iwahukumu, na kama itawakuta hawana hatia iwaachilie huru. Kama hawana makosa, jeshi la polisi liwaachilie huru.
Huo ndio ulikuwa ushauri wa Mheshimiwa Lowassa. Wala Mheshimiwa Lowassa hakusema kama ambavyo rais ametaka kuaminisha Watanzania kwamba Mheshimiwa Lowassa alisema wale mashehe waachiliwe. Kilichosemwa na Mheshimiwa Lowassa ni kwamba kama wana makosa washtakiwe, mahakama iwahukumu, lakini kama hawana makosa waachiliwe huru kuliko kuendelea kuwashikilia katika mazingira ya kutatanisha na kushangaza ambayo yameongeza chuki na uvimbe wa chuki mioyoni mwa Watanzania. Rais Magufuli akafananisha mahabusu za Watanzania na mahabusu au gereza la Guantanamo la kule Marekani. Sasa nyote mnajua, na kama hamjui kasomeni yanayofanyika kwenye Guantanamo. Kule kunafanyika mateso, manyanyaso na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Na ndio maana Mheshimiwa mgombea urais wa chama cha Democratic na baadaye rais wa Marekani Barack Obama alipata kura nyingi za Wamarekani baada ya kuahidi kwamba atalifunga gereza la Guantanamo. Sasa leo Mheshimiwa Magufuli anataka tujue na tuamini kwamba magereza ya Tanzania, mahabusu za Tanzania na lockup za Tanzania ziko kama Guantanamo. Kwa hiyo leo Watanzania waamini kwamba Halima Mdee huko aliko yuko sehemu inayofanana na Guantanamo, kitu ambacho sicho kilinachotokea katika mazingira ya ukweli. Kwa hiyo tunamshauri rais aangalie anapotoa kauli zake, akitoa kauli kabla hajaitoa aipime na kuona ni kwa kiasi gani itapunguza uvimbe wa chuki mioyoni mwa Watanzania. Lakini la mwisho linalohusiana na kauli za Mheshimiwa Rais ni kauli yake aliyosema na kuambia Watanzania kwamba eti ameenda bandarini amekuta kuna vichwa 15 vya treni, lakini hivyo vichwa ameambiwa havina mwenyewe, na yeye akaondoka akiamini hivyo vichwa havina mwenyewe. Lakini katika hali ambayo sote tunaijua, vile vichwa vina nembo na jina la TRL. Sasa leo rais akiwaaminisha Watanzania kwamba anapigana vita ya kiuchumi, anapigana vita dhidi ya ufisadi, wakati kuna ufisadi wa wazi ambao upo. Mkurugenzi wa bandari amesema vichwa ni vya TRL na vichwa vile vina nembo ya TRL. TRL anasema hivi vichwa sio vya kwetu. Watu wanapaswa kuwajibika na rais anapaswa kuchukua hatua, lakini ameshindwa kuchukua hatua na kuambia wananchi kwamba eti vile vichwa havina mwenyewe. Labda tuamini vimeshuka kutoka mbinguni kupitia baharini. Lakini jambo la pili, uvimbe tunaozungumza unazidi kukua siku baada ya siku kutokana na matendo ya wateule wa rais. Wako wateule wa rais tunaofanya nao kazi za kila siku, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ambao kwa namna moja au nyingine wanatekeleza majukumu yao kwa kufanya shughuli za CCM. Katika namna hiyo tunashawishika kuamini kwamba ama wateule hawa wa rais wanafanya wanayoyafanya kwa maelekezo ya rais, au wanataka kumridhisha yeye rais, au pengine wameelewa madaraka na pengine ni mbwembwe tu ambazo zinawakera na kuwakerehesha Watanzania. Na nitatoa mifano. Mosi, mnakumbuka mkuu wa wilaya ya Hai, kinyume cha utaratibu na kinyume cha sheria ya uhifadhi wa mazingira, alikwenda kwenye shamba la mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe, akaharibu miundombinu yote. Mpaka leo hatujamsikia Rais Magufuli akikemea wala akionya wala akitoa maelekezo ya kumtaka DC wa Meru aache kufanya vitendo hivi vya uvunjifu wa kanuni na maadili ya utumishi wa umma. Tatu, ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, ni mteule wa rais ambaye alitoa kauli na amri ya kukamatwa kwa mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Mheshimiwa Boniface Jacob, na kumweka ndani kwa saa 48, na mpaka leo hajashtakiwa kwa kosa lolote, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba ni kulewa madaraka, ni kutokujua au kutokufuata misingi ya sheria zilizopo. Wateule hao wa rais wanajiamlia watakavyo, wanafanya vitu ambavyo ni kinyume cha utaratibu, wanavunja kanuni, wanavunja katiba, wanavunja sheria, wanavunja kila kinachojulikana katika nchi hii ambacho kinafanya miongozo ya kikawaida ya nchi hii. Na mwisho wa siku akaagiza eti waziri mkuu mstaafu, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Mheshimiwa Frederick Sumaye naye akamatwe. Akasahau kwamba huyu ni kiongozi mstaafu mkuu wa nchi hii ambaye analindwa kwa mujibu wa sheria. Sasa jambo hili halijawahi kukemewa na rais. Wakati rais anataka Chadema tulaani mauaji ya watu Kibiti, yeye anashindwa kulaani kauli na matendo maovu ya wateule wake. Anapotaka sisi tulaani mauaji ya Kibiti, anasahau kwamba tayari tulishakuwa tumelaani kupitia kwa mwenyekiti wetu wa chama wa taifa, na tukalitaka jeshi la polisi lichukue hatua zaidi. Anataka sisi tusikilize kile tu ambacho anataka yeye, na yeye hataki kusikiliza ambacho anaambiwa mawazo mbadala. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la nne ni mkuu wa wilaya ya Bunda. Mkuu wa wilaya ya Bunda ametoa amri kwa mbunge wa Bunda mjini kwamba hakuna ziara ya mtu yeyote inayopaswa kufanyika hadi pale ambapo kitatolewa kibali cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Lakini nyote mnakumbuka wakati Rais Magufuli anazuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, alisema wenye haki ya kufanya mikutano ya hadhara ni wale walioshinda, kwa maana ya yeye rais, wabunge na madiwani. Sasa rais ameshatoa maelekezo kwamba watu wanaopaswa kufanya mikutano na wenye uhuru na haki ya kufanya hivyo ni wabunge, na anayefanya ziara za kibunge jimboni ni mbunge wa jimbo la Bunda mjini, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, anazuiliwa kwa amri ya kipuuzi ya mkuu wa wilaya kwamba haruhusiwi kufanya ziara mpaka apate kibali cha kamati ya ulinzi na usalama. Tunamwambia rais, mkuu huyu wa wilaya amelewa madaraka kwa kuitaka kufanya kamati ya ulinzi na usalama kuwa juu ya rais mwenyewe, kwa sababu rais alishatoa maelekezo, hakuna maelekezo mengine zaidi ya hayo ambayo rais alishayatoa. Kwa hiyo tunamtaka Rais Magufuli achukue hatua za kinidhamu dhidi ya mkuu wa wilaya ya Bunda. Lakini la mwisho katika eneo hili ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye kwa ulevi huo huo wa kusahau mpaka na majukumu yake ya kikatiba amemkamata na kumweka ndani Mheshimiwa Halima Mdee kwa kutumia sheria ya tawala za mikoa ya mwaka 1997. Sheria hii kifungu cha 15 inaeleza namna ambavyo mkuu wa wilaya kwa kuona kwamba kuna mtu anaweza kusababisha uvunjifu wa amani, anaweza kutoa amri, na kwa amri hiyo anapaswa kufuata utaratibu uliowekwa katika kifungu kile. Kwa utaratibu ni kwamba anapaswa kwenda mahakamani akarejiste au akasajili hiyo hati ya kumkamata huyo mtu, na mahakama ndio itoe idhini ya kumkamata huyo mtu. Tunajua na tuna uhakika kwamba mkuu wa wilaya ya Kinondoni hakufuata taratibu hizo na polisi hawakufuata taratibu hizo, ila wametumia ubabe kumkamata Mheshimiwa Halima Mdee. Lakini niwakumbushe Watanzania, alichokisema Halima Mdee hakikuwa cha uchochezi. Alichokisema Halima Mdee ni kumshauri Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwamba watoto wa kike watakaopata ujauzito wakiwa shule wanapaswa kurudi.